Yes, mchezo umetamatika hapa KMC Complex. Simba wamewafunga Mashujaa goli 2-1. Niko hapa na Malaika wa Simba, shabiki maarufu wa Simba. Malaika, bana, hongera kwa ushindi wa leo dhidi ya Mashujaa.
Ni asante kwanza, asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wetu ulikuwa ni mgumu sana. Mchezo ulikuwa ni mgumu, katika miongoni mwa michezo migumu. Mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu sana.
Unadhani kwa nini wa leo ulikuwa mgumu sana?
Ni tunafahamu. Cha kwanza, mchezo unachezwa sana. Majirani zetu wamecheza mchezo huo. Kwa sababu ukiangalia kwamba Mashujaa mpira walivyokuwa wameucheza, ina maana ni timu ambayo kwamba tayari ipo ndani ya maelekezo. Sio Mashujaa wale ambao tunawafahamu. Lakini angalia mechi yetu ya kwanza na Mashujaa ilikuwa ni ngumu vile vile, ila mechi imezidi. Maana yake ni lakini Mashujaa hao wameenda kucheza na jirani zetu, wamekuwa walaini, walilainika kila kona. Kwa hiyo tunazidi kunipa mashaka makubwa sana kwamba Mashujaa leo wamecheza mchezo, lakini kwamba Simba leo tusingefanya ubaya ubwela, mwisho siku leo Simba tungetoka na matokeo ambayo si sahihi katika safari yetu ya ubingwa.
Maelekezo hayo yalikuwa maelekezo ya namna gani ambayo yamefanya Mashujaa waweze kuwabania hivi mpaka dakika za mwisho kabisa?
Hizi ni hasira. Hizi ni hasira. Labda tu kwa ndugu waandishi wa habari niwakumbushe. Wao walipeleka barua kasi. Sawa. Na ile barua imeshajibiwa tayari. Sawa. Jana taarifa imetoka kwamba ile barua wala kesi wameshindwa.
Bana.
Sasa kushindwa kwa kesi kwao, kwa hiyo wamekuwa na hasira zaidi ya hasira. Sasa baada ya kuona Simba na kipolo, kwa hiyo mechi zao za Simba nyingi ambazo tunacheza ni nyingi, jezi zao wamevaa jibusti GSM. Kwa hiyo ndio maana lazima mechi zetu zitakuwa ni ngumu na ngumu na ngumu. Na mimi kama malaika wa Simba, niwaombe sana viongozi wa Simba, mechi hizi ambazo tumepangiwa kucheza kabla ya kwenda kule nchini Morocco, tunatakiwa Simba hizi mechi tuziwekeze vya kutosha. Tukifanya utani tunaweza tukaambulia patupu. Kwa hiyo tuna kila sababu Simba, maana majirani zetu wameshacheza mechi zao na tayari wanaanza kucheza mechi zetu baada ya tu kukataliwa ile barua yao kule kasi kurudisha majibu empty, tayari sasa hivi hali yao ni mbaya. Na mimi niwaombe, hata wafanye nini, hata wafanye nini, Yanga hawezi kutoboa katika sayari hii ya Simba. Yaani wao wakitembea chini, sisi tunatembea juu ya anga. Na cha leo kilichotokea ina maana huu ni ubaya ubwela. Simba tunataka makombe matatu. Kitu ambacho hawa majirani zetu hawakijui. Simba tunataka nini? Tunataka makombe matatu. Na hiyo sio hiari, ni lazima.
Nimekaa hapa nje kidogo, watu wanasema mmebebwa, wanasema maamuzi ya refa, penalti mbili na nini, mmebebwa. Wewe unazungumziaje hilo swala?
Kila mtazamaji wa soka na kila msemaji wa soka huwa ana choice na pia ana maono yake. Mimi kama malaika wa Simba nikisema Simba tumebebwa kidogo, mtu kidogo nina mashaka naye. Inawezekana aliyeongea hivyo akawa mshabiki wa nyuma mwiko. Kwa sababu wakati mwingine ukisema Simba tumebebwa, tumebebwa kwenye kategori ipi? Tumewazidi kila kitu. Sema wao walishajiandaa kuhakikisha Simba anatoka nyau nyau. Lao target yao Simba tutoke bila bila. Yaani maana tutoke na pointi moja ili Yanga awe juu kwa pointi hizi tatu. Niwaambie nyuma mwiko kwamba kasi wamechemka na mechi leo pia wamechemka. Mimi cha kuwashauri sawa hawa majirani zetu kwamba kesho wasimame watangazie umma kwamba wao wanataka kucheza DERBY.
Watangazie kwamba wanataka kucheza DERBY.
Yaani waitangazie, kwa sababu wasipotangaza kwamba wao wanataka kucheza DERBY, sisi Simba Sports Club hatuwezi kutangaza, kwa sababu wao ndio walizuia DERBY. Walisema DERBY hawachezi, wakaandika hadi mabango sawa kwenye nguo zao, DERBY hawachezi. Kwa sababu gani? Wamechukua barua wameweka kasi. Kumbe hawana wanasheria, wana vikundi vya wauni. Yanga hata siku moja toka azaliwe, sijajua amezaliwa mwaka gani, toka azaliwe Yanga au izaliwe Yanga hajawahi kushinda kesi yoyote katika dunia hii dhidi ya Simba Sports Club.
Kwa nini na kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini hawashindi kesi?
Hii hawezi kushinda kesi kwa sababu viongozi na pia wanasheria wao sio wanasheria waliosomea sheria, ni wanasheria uchwalo, wanasheria wao ni vikundi vya uni sana, matapeli wa mjini. Unajua kuna watu wa mjini hapa ni kwamba matapeli, ile ukimgusa kwamba mimi wa sheria, kumbe sio sheria, kisa anavaa suti na tai, anatembea na briefcase. Sawa. Sasa sio mwanasheria kuvaa briefcase au kuvaa tai. Yanga hawezi kushinda kesi asipobadilika klabu ya Yanga.
Kila siku watakuwa wanatia aibu hawa mashabiki zao na pia wanachama wao. Hii ni aibu. Sasa aibu yao inaenda kujivisha wapi? Wanaamua kuwekeza yani Mashujaa. Eti sisi tutoke moja moja au tutoke sare au tufungwe. Wameshindwa. Na bado mechi inayofuata na pia hivyo JKT hawawezi. Kwa hiyo mimi nawapa taarifa, naomba kabla Yanga wote. Sasa najua wao ndio wamecheza mechi. Na tumeona tumeshuhudia. Sawa, tumeshuhudia Aweso ameenda kutoa ilizi.
Wapi?
Goli kule goli mwanzo ambako kwamba amekaa kibao. Anatoa ilizi, lakini yule kibao akachomoa sindano. Na ndio maana kama mnashuhudia waandishi habari, goli la huku baada ya dakika moja kuisha pakana vurugu. Zile vurugu kwa sababu tulishuhudia lile tukio. Alafu amefika bana pia anataka afanye tukio lingine la kusimika vitu. Tukasema hapana.
Golikipa.
Yule golikipa. Kwa maana yake nini? Wao walijiandaa kuhakikisha kwamba mechi iwe isiwe, ili mradi Simba asipate alama tatu. Lakini walishindwa kufahamu Simba sasa ni sio Simba. Simba ndio taifa. Simba sio Simba, Simba ni taifa. Taifa hili sasa hivi liko mikono ya Simba Sports Club. Sasa yeyote ambaye anayepinda pinda kona kutaka Simba iferi, Simba haferi mtu. Tuseme hapa haferi mtu.
Sasa mechi inayofuata na JKT. JKT kule wagumu sana akiwa nyumbani kwao Isamuhyo. Mtapata matokeo kweli na leo mmehangaika hivi?
Mimi nashukuru Mungu, JKT ni miongoni mwa timu za kijeshi ambazo au timu za jeshi ambazo kwamba nchi ni timu ambayo kwamba wanajiheshimu ni JKT. JKT kwanza waongeki.
Kwa nini? Kwa nini?
Timu ya jeshi. Ile timu ya jeshi.
Kwani Mashujaa sio timu ya jeshi?
Hapana, hao si wao wametoka kwa Kigoma, hiyo timu ya jeshi.
Wamekuja na Ashoke
Hiyo ile pale wamekodi tu, hao ni Waha. Sawa.
wamekuja nao pia.
Hao ni Waha mixed na wani na migambo. Sawa. Hawa sio wanajeshi.
Sio timu ya jeshi.
Taifa hili tunajua JKT ndio jeshi la kujenga taifa letu. Sawa. Lakini Mashujaa ni kikundi ambacho kimekotana. Hasa kabisa wale ni migambo. Sawa, ni migambo wa jiji katika mkoa ule wapi? Mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ukiniambia Mashujaa ni wanajeshi, mimi nakataa. Hakuna mwanajeshi ambaye anakubali kununuliwa kwa fedha milioni 30.
Kwa hiyo nataka kusema wale wanajeshi waliokuja nao hapa sio wanajeshi wale.
Wapi?
Wale waliokuja nao leo.
Kulikuwa na magari ya jeshi wamekuja leo, sio wanajeshi.
Kulikuwa kuna magari ya jeshi, lakini pia kulikuwa kuna makamanda wa kijeshi hapa.
Sasa makamanda ya kijeshi kwa sababu ya msingi.
Yeah.
Sawa, wale wamekuja kwa sababu ya msingi. Kwa ile mgambo wamefundishwa na wanajeshi. Sawa.
Mgambo Mashujaa.
Yaani mgambo wamefundishwa na wanajeshi. Na wao mgambo ndio wamekuja kucheza mechi hapa. Maana yake lazima wanajeshi watasupport kuwasindikiza vijana wao. Ndio maana nimesema hakuna timu ya kijeshi zaidi ya JKT. Sawa. Mashujaa mimi najua vizuri. Kigoma nishakwenda. Mashujaa ni migambo ambao kwamba kila siku kazi yao wanaokotana okotana tu, pamoja na Waha ambao wametoka kule Burundi. Basi wanajeshi wale. Na ndio maana umeona mechi ya leo kwetu imekuwa ni ngumu kwa sababu kwa benti yako mechi ya matapeli.
Hapo kwenye mechi ya leo inaonekana kidogo Simba walikuwa wazito mwanzoni mwa mchezo na nini. Huu uzito umesababishwa na nini? Kikosi leo kilikuwa kichezi kama kawaida. Na kiwango hiki kiwango nadhani mtatoboa kwa Berkane kwa mlivyocheza leo.
Sasa siku zote katika mpira kuna hatua ya awali na hatua inayofuata. Hatua A dakika 5 za mwanzo, lakini baada hapo kuna dakika 5 zingine ambazo kumalizia. Simba tumeanza na mchezo wetu kwa sio mzuri. Sawa. Na ni kweli kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wachezaji ambao Fadlu aliwamix kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kucheza. Kimfano kama Barua, muda mrefu hajacheza. Sawa, na wote vile sio tu mashahidi. Lakini pia mwingine Yesu ana takriban mechi ngapi? Kama mechi ya 6 hivi hajacheza. Sawa. Ina maana kwamba hakuwa katika mfumo, lakini amecheza kwa uwezo wake. Mwisho wa siku kwamba Simba mbele tulikuwa hatuonani. Sawa. Lakini huku kuna Ducha. Ducha pia tumeona amepeleka mashambulizi lakini ya kawaida sana. Na ndio maana kipindi cha pili kocha Fadlu, kocha makocha, kocha mwenye digrii 5. Sawa. Kocha mwenye digrii 5 akasema kwamba hapana, ameona shida, akamtoa Nouma, akamtoa Uchu namba 2, akamtoa nani Barua, na pia akaingiza Mamwamba ambao Mwamba.